Kuna huyu mwanaharakati ambaye anaitwa Martin Maranja Masese, haswa haswa ni mwanaharakati wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Amekuwa akizungumza mambo mengi sana. Sasa na yeye alikuwa anatafutwa sana kueleza kwamba yeye yuko upande gani. Sasa hili swala limeibua mjadala kati yake yeye na Mange Kimambi. Kupitia Twitter, Martin aliposti picha hiyo hapo ambayo wamekaa Mbowe akiwa na Sugu pamoja na viongozi wengine wa chama hicho. Akaandika, kwa wote wanaoniuliza na muunga nane mkono kuwa mwenyekiti Chadema 2024 hadi 2029 ni Freeman Mbowe. Zipo sababu tano kwa nini na muunga mkono, nitaeleza. Binafsi nimejikita kutafuta kura za Freeman Mbowe kwa wapiga kura kuliko kujadili wagombea wengine. Hali ilivyo hadi sasa atachaguliwa. Sasa Mange akaja akamwandikia hivi: kaka, pitia komenti zako kwenye hii posti yako alafu kaa chini, jitahadhari tena. Kipindi cha uchaguzi kati ya Trump na Kamala kwenye upande wa social media kwa asilimia kubwa, hasa huku Twitter, sapoti ilikuwa kwa Trump. Wengi walidharau huku tukisema social media sio real life, ila siku ya uchaguzi it showed kuwa support ya Trump kwenye social media ilikuwa ndo msimamo wa nchi nzima. Sasa nyie Chadema endeleeni kuignore feedback ya wananchi mnayoipata kwenye social media, then mumchague Mbowe kama mwenyekiti, mtaona jinsi Tundu Lissu atasepa na kijiji. It is clear Watanzania wanataka Mbowe apumzike na Lissu achukue uongozi. Kwa nini hamtaki kuelewa? Akamtagi God bless Lema, John Mnyika na Freeman Mbowe. Hakuna Chadema bila wananchi, na wananchi wanawaambia kwa sauti moja kuwa wanamtaka Tundu Lissu. Kwa nini mnashindwa kuelewa? 2015 nyinyi mlituambia Watanzania tudai mabadiliko. Leo Watanzania tunawaambia tunataka mabadiliko ndani ya Chadema, ila mnagoma. Huu uchaguzi wa Chadema umewa expose sana wanaharakati feki waliokuwa wanajifanya wanapambania nchi kupata katiba mpya na demokrasia. Wameonyesha hawathamini ukomo wa uongozi wala hawathamini yaliyomo kwenye katiba mpya wanayoidai. Wametuonyesha kuwa their loyalty is to one man, not to their party or to their country. Yaani wanaangalia matumbo yao. Stupid. Hivyo ndivyo ambavyo Mange alikuja kumwandikia huyu Martin Maranja Masese ambaye kwa upande wake ameshachagua kuwa yeye ni team Freeman Mbowe na anasema kwamba Mbowe atachaguliwa. Lakini ukifuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii zile comment, watu wengi sana wanaonekana kumuunga mkono Tundu Lissu, na ndicho kitu ambacho Mange leo hii anawakumbusha Watanzania akilinganisha na kitu ambacho kilitokea huko nchini Marekani kati ya Trump na Kamala. Ukiangalia comment nyingi, ulikuwa ukiangalia comment nyingi katika ule uchaguzi, watu wengi walikuwa wakimsupport sana Trump. Sasa watu hawakuzingatia sana mitandao ya kijamii, wakijiamini kwamba mitandao ya kijamii ni mitandao ya kijamii. Leo hii Mange Kimambi anawakumbusha hawa wanaharakati kwamba wawe wanaangalia hizo komenti zao. Hicho ndicho kitu halisi ambacho watu wanakihitaji na si vinginevyo. Na amesema kwamba huu uchaguzi wa Chadema umewaonyesha sana wanaharakati feki ambao walikuwa wanapambania sana kupata katiba mpya na demokrasia, lakini sasa hivi haionekani walikuwa wanapambania nini. Haya ni maoni ya Mange Kimambi. Sijui maoni yako wewe ni maoni gani kufuatia huu uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na wewe upo timu gani? Upo timu Tundu Antipas Lissu au upo timu ya mwenyekiti Freeman Mbowe? Hii ni VOT Media, tumechangamka.